Nitoa mahali pa huru, ila siwezi kuelezea. Naelezea hiki kilichotokea. Nimepata dabodabo ndani ya mwaka huu. Haleluya. Asante baba yangu, Mungu akuinue zaidi, uwe namba moja Arusha hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kumtukuza Mungu. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 3, nina mtoto wangu wa kwanza anaitwa Nancy Oliver. Ana mtoto, mimi ni bibi wa wajukuu wawili. Mwezi wa 3 hiyo tarehe 12 alikuwa ni mjamzito, akawa ameanza uchungu, akanipigia simu akaniambia, mama, naomba unitamkie kwanza, naomba uje, maana mkwe hayupo, yupo Moshi. Nikamwambia ngoja kwanza, nimeshafika kibandani nimkabidhi mtu nije. Nikafika mahali pale nikakuta ameshajiandaa anaondoka hospitali na jirani yake. Nikamwambia njoo kwanza ndani. Tukaingia ndani. Nikamwambia Mungu wa Benson Minja, na kutamkia kuanzia sasa mwanamke wa Kiibrania ni wewe Nancy, kwa jina la Yesu. Nikamwambia una imani? Akaniambia ndio mama, na imani. Nikamwambia usichelewe, sina dakika. Nikamwambia leta simu yako Nancy. Tukampigia baba yangu, akaongea naye, akambariki, akamtamkia maneno, akamuuliza na unaenda hospitali gani? Akamwambia hospitali anayoenda. Akamwambia utajifungua. Hakuchelewa jamani, maneno yalitimia kwa sana wakati, na aliumwa kama mwanamke wa Kiibrania, akapata mtoto wa kiume ambaye jina nimelisahau kidogo, lakini Mungu ashukuriwe, asiyelala asiyesinzia. Atukuzwe baba yangu Benson Minja. Asante baba kwa kupokea dabodabo ndani ya mwaka huu. Haleluya. Tamko la chemchemu. Mungu wa chemchemu achelewi, utakavyomuita naye atakuitikia. Nimefurahia mahali hapa na wengine watafurahia hivyo hivyo. Ndani ya mwaka sijawahi kujibiwa design hii. Kwanza mtoto wangu nilishashuhudia, nilipata dabodabo ya mtoto wangu kufaulu, na nilikuwa sina chochote cha kupeleka shule, lakini Mungu wa Benson Minja alifanikisha. Ninashukuru Mungu kweli kwa hiyo dabodabo jamani. Ibarikiwe sana. Baba uinuliwe, utukuzwe sana.
Amen. Sogea karibu, maana nataka umbea. Anasema amepata kazi serikalini. Ukiona mtu apigi makofi limao.
Nikaona leo niende popote nikaweza lakini Geita. Nikaona bora leo nije Geita.
Amen.
Nipeleka shukrani.
Anasema amepangiwa Geita. Hatufanani. Wengine wachoyo na wengine wana wivu. Kwa hiyo huwezi kujua mwenye nacho na asiye nacho. Mkiwa hapo huwezi kujua anayefurahi na anayesema na yatarudi tu. Sasa hayo unaosema ni ya kwako. Lakini mtoto wangu anasema amepangiwa Geita. Na kuna mtoto wa mtu mwingine anaenda kupangiwa. Mama karibu. Karibu na wewe tena.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuweza kumwekea kijana wangu ulinzi mpaka hadi alivyomaliza, mpaka amemaliza chuo kikuu na mpaka alivyomaliza, nina furaha sana. Nina furaha sana. Ninafurahi sana kwa ajili ya maombi ya madhabahu hii hapa.
Amen.
Kuna siku moja nilikuja na barua zake za kazi, nilikaa huku mbele lakini sikujua. Baba aliona zile barua kabla hata sijamtambulisha kwamba nina barua zake, nilikuwa nimeweka kwenye bahasha. Naye siku hiyo kweli aliambatanisha ile barua ya kazi kwenye bahasha kubwa. Lakini baba alihubiri mpaka aliona ile bahasha kule. Mimi sijui hata baba alionaje kwamba kuna mtoto anayetafuta kazi na nani zake zipo. Nilisimama pale na nikaja huku mbele na aliombewa, aziliombewa zile bahasha. Kweli sasa namshukuru Mungu kwa sababu majibu yametoka. Sababu ya hapa inatema jamani. Hajakaa muda mrefu, lakini Mungu amemchagua. Nina kila sababu ya kumshukuru huyu Mungu. Yaani mtumishi baba, Mungu akubariki. Kwa sababu hata nilikuja, nilikuwa sikujui, lakini nilikuja kukujua hapa. Yaani mafuta yako hapa jamani. Mtumishi, Mungu akulinde. Mungu akulinde. Maombi yako yamenifuta machozi.
Amen.
Yaani Mungu akuongezee miaka nyingi.
Amen. Amen.
Ubarikiwe. Kwa maombi yako nimeshinda.
Amen.
Oh, kwa maombi yako Yesu nimeshinda. Oh Baba,
Huyu mtoto anayesimama hapa leo
mwekea ulinzi Jehova.
katika vijana waliokuja kuomba kazi,
Surika Baba.
huyu ni kijana wa 9 aliyepata kazi serikalini kuanzia mwezi wa
Nilikuja hapa nilikuja nimechoka, lakini kingine nilikuwa sijui kama na mapacha, lakini namshukuru Mungu. Siku moja mtumishi alikuwa naomba, ilikuwa ni Ijumaa, nilikuja hapa nimechoka, sijielewi. Akawa naomba, nasema ninaona kuna mtu anajifungua salama, ninaona kuna mtu simama, wote nyosheni mkono. Namkumbuka dada huyo aliniambia, dada nyosha mikono. Nini niliona kama ananisumbua, ananiambia nyoshe mikono mimi. Namshukuru Mungu, ni kisilani cha mimba. Lakini baada ya hapo Ijumaa, Jumamosi saa 8 mchana nikawa nimeanza kuumwa uchungu, nikapelekwa Kaloleni. Namshukuru Mungu, yani hata sikutumia muda mrefu, ni masaa 3 tu nikawa nimejifungua mtoto wa kwanza. Baada ya hapo akaniambia, mama lala ubavu, bado kuna sijui watatu dada. Nikasema Mungu, watatu tena? Akaniambia lala vizuri. Baada ya kweli lisali 1.5 nikawa nimejifungua wa pili. Namshukuru Mungu. Sikuchanika popote na wala sijafanyia operation ya aina yoyote, ni Mungu wa kichemchemu amenitetea. Mtoto wa kwanza anaitwa Samueli na mtoto wa pili anaitwa Daudi. Mungu awabariki sana wote mlioniombea, na Mungu ambariki sana mtumishi. Hakuwahi kuniacha tangu kujifungua kwangu mpaka sasa, hajawahi kuniacha. Yaani siku zote ananipigia, ananisaidia, yaani mpaka sasa niko salama. Na Mungu hawabariki. Msihame mahali hapa, mko sehemu sahihi.
Huyo mmoja asingemuita jina lake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Yesu kwa kuleta dabodabo. Amen. Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu, ninaitwa Bibi Samuel, ninaitwa Bibi Daudi.
Lakini mlima huo nimekuja kuona kama ni mlima mdogo usioonekana mbele za Mungu. Kwa kweli alinitia moyo, na mpaka siku ya leo naona niko mbele za halaiki hii nikitukuza jina la Mungu kuwa ni mkubwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda sana, nawapenda sana, maana nashukuru kwanza kupata haya maneno siku ya leo, maana sikutegemea kama ndio mimi mwenyewe,
Na umependeza baba, umependeza.
sikutegemea kama nitakuwa mwenyeji hapa. Yaani kila mara na joy, mchungaji ananipigia simu, kijana wangu hebu njoo hapa, na asubuhi saa 11 nilipopata nimejoy hapa, nilikuwa na Pata maelekezo, akiniambia ni hivi, naenda kama hivyo hivyo alivyoniambia. Yaani katika hii swala mimi mpaka leo mimi nasimama mbele zenu hivi, nashukuru kanisa kweli mmenipa nguvu, kwa sababu hii swala haikuwezekana ni kwa mtu wa kawaida kawaida. Wakinikuta akaniambia, kweli tu wewe unafunga harusi, inawezekana kweli kijana? Nikamwambia mimi nafunga harusi ya Mungu. Mimi mpaka saa ingine nikikaa hivi nafikiria ni mimi kweli ndio, kwa sababu saa ingine haikuwezekana ni kijana tu akaniambia una kazi gani unakuja kufunga harusi wewe? Mimi nimeshindwa, wewe utaweza? Nikamwambia mimi naweza. Kama wewe umeshindwa mimi naweza. Lakini nikikaa nikifikiria mpaka isara nilikuwa nikija tu yani nikifika kanisani kweli mimi ninakuwa nawaza tunasema kweli nitaweza kweli hii swala, maana mwenyewe nikienda hivi yani kuanzia kamati nilipoanza mimi namkuta mchungaji akaniambia, mimi njoo hapa. Mimi nakuja hapa mbele ananipa maelekezo akaniambia ndio kamati inaanza. Nikamwambia mchungaji ndio, sijui hata sijui itakuwaje. Akaniambia usiogope, hiyo sio kazi yako. Kweli yani nilivyo.
Tena kwa msichana wangu ambaye ni mtoto wa mwisho, mtoto wangu wa nne kufaulu darasa la 7, ambaye nilikuwa sitarajii. Kwa kweli nilikuja kumwambia baba mengine, Mungu anatenda mengine.
Hallelujah. Yes.
Unapokiomba gari, ukipata baskeli pokea kwa jina la Bwana.
Hallelujah.
Haleluya. Mimi mtoto wangu Jessica alikuwa anasoma Kiurei. Jessica tulipokea majibu yake ya mtihani, alipata A. Tukawa tunamtafutia shule. Hatimaye juzi walipopangiwa shule, mtoto wangu amechaguliwa anaenda Mwanza. Haleluya.
Amen.
Nampenda Mungu wa mahali hapa, maana sijawahi kuona, sijawahi kusikia.
Hallelujah.
Nikasema napokea kwa niaba ya Jessica. Ashukuriwe Mungu wa New Chemchem. Ananifuta machozi.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Nampenda pia mchungaji. Kwa majina yangu naitwa Rehema Wilson Mole, mume wangu anaitwa John Elias Kivuyo. Mtoto wangu anaitwa Jaden John Elias Kivuyo. Namshukuru Mungu, nilikuwa nikisumbuliwa na tumbo sana nilipokuwa mjamzito. Hamna siku ambayo sijui naumwa na tumbo. Nikahudhuria mahali hapa nikiwa naombewa kila siku. Namshukuru Mungu, japo nimepita mapito sana nilipokuwa mzazi. Kwanza nilipokuwa mjamzito, nilipokaribia kujifungua, tulibishana na mume wangu, nikaondoka kwetu. Nilipoondoka kwetu nikaenda kujifungua nyumbani. Kabla sijajifungua, niliambiwa ninatakiwa kujifungua kwa operation, maana sina nguvu ya kumpushi mtoto. Nilituma message kwa imani, nilimtumia baba message kwamba naomba niombee, niko Kaloleni, nimeandikwa kujifungua kwa operation na mimi sitaki kujifungua kwa operation. Nilikaa siku mbili uchungu unaniuma, lakini sijifungui. Daktari akapita akaniambia, dada, nenda operation kabla mtoto aje. Unataka kumuua mtoto kilichoko tumboni na wewe ufe? Nikamwambia hapana, sitajifungua kwa operation. Kama mtumishi huko na mchungaji huko wa Chemchemi, sitajifungua kwa operation. Mamangu akaniambia kubali kujifungua kwa operation. Nikamwambia mama, hapana.
Nina.
Nilikuwa na sali New Chemchemi, huyo mtumishi alikuwa akiniombea, japo wazazi wangu ni Waluthera na walikuwa wakiamini, walikuwa wanajua nitajifungua kwa operation.
Ndio.
Niliteseka sana nikiwa mjamzito huyu mtoto, hamna siku sijalia naumwa na tumbo. Nikamwambia Mungu, nimeteseka nikiwa mjamzito, leo tena naambiwa nikajifungua kwa operation. Niko nyumbani kwetu nimegombana na mume wangu. Nikatuma message, ilikuwa saa 10, saa 11 na karibia saa 11 asubuhi. Nikatuma message nikasema, mchungaji, Bwana Yesu Asifiwe. Naomba uniombee, nimeandikiwa kujifungua kwa operation na mimi sitaki kujifungua kwa operation. Nikakaa nikakaa, uchungu ukachachamaa, niko leba, nikaanza kumpushi mtoto, nikaja nikachukuliwa, nikapelekwa, nikajifungua kwa njia ya kawaida, nilijifungua salama. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu. Kingine tena, naomba tu mchungaji aniombee kwa sababu nina mapito sana kwenye ndoa yangu. Nilirudi kwa mume wangu nikiwa mzazi. Mwezi mmoja nilirudiana na mume wangu nikarudi kwangu. Sijakaa sawa, nikapishana tena na mume wangu nikarudi kwetu. Juzi tu hapa ndo nimerudi, lakini namwambia Mungu kukanyaga mahali hapa na hii sadaka ikanitetee na ndoa yangu na mume wangu na kazi ya mume wangu. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Simama na sadaka. Tuweke sadaka zetu pale. Nakusikiliza.
Bwana Yesu asifiwe mama mchungaji.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru baba mchungaji, namshukuru mama mchungaji kwa kunipa nafasi ya kusimama hapa kushuhudia matendo makuu aliyonitendea Mwenyezi Mungu. Kweli Mungu amenitendea mambo makubwa, siwezi hata kueleza, lakini nitajitahidi.
Amina. Jitahidi.
Nitajitahidi.
Unatupa ujasiri.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa wazazi.
Amina.
Amenipa baba, amenipa mama. Mimi nilikuja hapa, nilikuwa na kuwasha koo ya kiroho, lakini mama ameninyonyesha maziwa yasiyogoshiwa. Sasa hivi ya vitamini jamani, si nimenenepa. Nimenenepa. Nakula chakula kizuri hapa madhabahuni. Unarukaruka, kimbia kimbia tu. Mimi naendelea kunenepa.
Nakupokea vitu.
Baba nitatii, mama nitawatii wazazi wangu. Nikikosea naomba mnionye.
Kabisa.
Watoto wangu ni wakabidhi kwenu mama na baba. Wakikosea naomba msaidie kuwapiga. Na mimi pia nitahitaji fimbo pale ninapokosea. Niko tayari baba na mama. Mimi nilikuja hapa, nilikuwa sina kitu, nilikuwa sifuri. Kwanza nilikuwa na wenge. Ukifika Chemchemu unatolea wenge. Nisameheni, nisameheni, sio nyie. Mimi ndo nilikuwa na wenge. Nilikuwa naanzia kule barabarani kwa mzee Simoni na wenge, kelele, nikiingia kanisani ni kelele. Mtindo mmoja, siwezi kusikiliza somo, yani sina utulivu. Nilipofika hapa nilikutana na kamanda wa Yesu. Alinipa wenge, nikapata utulivu, nikawa nakaa nasikiliza masomo. Kwa kweli hapa tunafundishwa masomo ya chuo kikuu. Sitasahau nilipoingia hapa nilikutana na somo la afya, usafi wa kinywa. Mara ya kwanza kuingia madhabahu hii. Baba anatufundisha masomo mazuri.
Sana.
Nimeendelea kukaa chini, nimefundishwa. Kuna masomo ya biashara, kuna masomo ya uchumi. Kwa kweli mimi nilikuwa nawaza tu hela ya chakula. Nilitengeneza kibubu, kisa kibubu niweze kudondoleza kodi ya nyumba. Kwa hiyo nawaza chakula na kodi, sijaiwaza maisha yani kuwa kumiliki hata siku moja. Lakini nilipoingia mahali hapa, namshukuru Mungu wa baba yangu Benson.
Amina.
Akili ilianza kupanuka. Sitasahau nilikutana na mtumishi mmoja. Namtaja mama wangu, wewe ni mroho mwenzangu. Ilikuwaje unaishi kwako? Mama Vanessa akaniambia usiogope Majonsoni, kwa kuwa umefika kwenye madhabahu ya Chemchemu tutatoka. Akanipa akili mtaji, akaniambia ekeza hela yako kidogo kidogo kwenye M-Pesa, baadaye utatoka. Kwa kweli nilimsikiliza, nikawa naekeza hela, nakuja madhabahuni, baba anafundisha masomo hivyo hivyo, nikapanuka, nikasikia kitu kinaniambia ukafungua akaunti, Nikajikuta na mimi namiliki akaunti naweka hela kidogo kidogo. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika ni kwa neema. Kuna siku moja baba alitufundisha somo hapa kanisani. Akamwomba mtumishi Mama Blessy aje akatie watu kadi za benki. Jamani, aliyedharau shauri yako. Ukiingia benki uchumi, yani wewe ni mtu mwingine. Wewe ni mtu mwingine. Kwa kweli nisiongee sana. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Namshukuru Mungu wa baba yangu Benson Minja.
Hallelujah.
Namshukuru baba. Mimi ni nani mpaka baba yangu aweke rehani maisha yake kwa ajili yangu mimi? Baba, nakushukuru baba yangu. Mimi sio chochote baba. Mimi ni mtu mdogo sana baba yangu. Asante baba yangu. Nilikuwa na hofia nasema hivi mimi hii nadhiri baba aliyeiweka itakuwaje? Lakini kinywa cha baba ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu. Hakuna neno linalotoka kwenye madhabahu liende bure, mtumishi wa Mungu. Sikiliza kila anachoongea mtumishi wa Mungu ni lazima kiote.
Amina.
Baba aliweka nadhiri na wiki 3. Kwa kweli Mungu amenitendea makubwa. Nimepata kiwanja chenye nyumba. Namshukuru baba. Baba asante. Mama asante. Sifa na utukufu namrudishia Mwenyezi Mungu. Na laaniwe atakayetukana familia ya baba mchungaji. Na watu wote tuseme amina.
Barikiwe sana. Sasa tunaenda kukupa na wapangaji katika jina la Yesu. Haleluya.
Moja kwa ajili Mungu ametenda. Nakumbuka nilisimama siku moja nikasema ninatoa sadaka kwa ajili ya madhabahu, waya ule ufanye kazi kwa ajili ya watoto wangu, Mungu awasaidie katika kidato cha pili wafaulu mitihani yao. Mungu amefanya kwa siku yake. Haleluya. Ninamtukuza Mungu kwa sababu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Aliyotenda ni mingi ndani yangu, ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja alisimama siku moja akasema madhabahu hii inaondoa matatizo sugu. Haleluya. Haleluya. Kama umwamini au kama una tatizo lako sugu aliondoki, baki nalo, lakini madhabahu hii inaondoa matatizo sugu, inaponya magonjwa sugu. Baba yangu anajua nilikuwa na tatizo sugu, lakini Yesu amenikamilisha, nimekuwa salama. Haleluya. Yesu amenitendea, Yesu amenipa neema. Bwana Yesu asifiwe. Toka nilipoanza kuingia madhabahuni nilimwambia Mungu, nimekanyaga mahali hapa, sitaki kubaki kama nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kama nilivyo. Nadhani mlioniona mwanzo na sasa hivi mnaulizana yule ni Neema au ni mwingine au ni Mtanzania mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Piga Yesu makofi kwa sababu yupo Mungu aliye hai katika madhabahu iliyo hai, katika madhabahu ya chemchemi ya uzima, uzima ndani yangu, ushindi ndani yangu, kuwa salama salama kabisa. Na Yesu anaendelea kunipigania kijana wangu kusema Neema ana mtoto, mtoto wangu wa kwanza anaitwa Godlisten, na Mungu amemvusha na mdogo wake yupo, Mungu amemvusha. Nikasema hapana, baba na mama simama wapokee zawadi hii, ili atakapokuwa anapendeza baba, anapendeza mama, watoto wangu nao wanapendeza kwenye elimu zao na maisha yao yamekuwa salama. Nikasema hapana, lazima nitafute kitu kizuri cha kusema daddy, mami, thank you. Mungu awabariki, Mungu awatunze, Mungu awape maisha marefu. Ninawapenda, maana mmeniombea, mmenipa nguvu, mmenipa afya, mmenipa uhai, mmewalinda watoto wangu, wamefaulu. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa afya yangu iko salama sasa. Mimi ni mzima, mimi nina afya, mimi nina shida na naenda kushinda kupitia madhabahu hii. Ninaahidi Mungu anitetee na wapigania watoto wangu wanaenda form 3, wafike form 4, wafike form 5, form 6, waende mpaka viwango vingine ambavyo sikufika kupitia madhabahu hii. Basi Yesu anibariki na anitunze.
Baba, baba ninakuinua. Njoo mtoto, njoo. Sipige magoti na mama yako, sijui anaona nini kwa Mungu wake. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya uzao wetu. Angalia walivyotufunika nguo Bwana. Angalia wamewaza tuwafanyie.